Leo ni siku ya 15 ya August 2018. Mimi ni Millard Ayo, niko tena mbele yako kukushuhudisha Mtanzania ama Watanzania wengine wakijishindia mamilioni yao, wakati inawezekana wewe kabisa hujajaribu hata kujaribu of course kuzishindania hizo milioni ambazo zinatolewa na Tatu Mzuka. Leo ni Mzuka Daily na milioni 10 ipo kwa ajili ya Watanzania watano. Na Watanzania hao ni kina nani? Namba ya bahati leo hii ilikuwa namba gani?
5, 4, 3, 2, 1.
Namba ya bahati kwa siku nzima ya leo ilikuwa ni 068. Sasa kama ulijikuta umelinganisha namba hata angalau mbili kati ya hizo, basi ujue umeingia kwenye draw ambayo inachezeshwa na inasimamiwa na Bodi ya Kusimamia Michezo ya Kubahatisha Tanzania. Mshindi wa kwanza ni nani? Tiketi ya kwanza leo inamilikiwa na huyu mtu wetu wa nguvu ambaye of course inasomeka ni YMXONB. Namba yake tunayo, tiketi yake tunayo, tumpigie tumsikie. Halo.
Eh,
Habari yako ndugu yangu, mimi naitwa Millard Ayo kutoka Tatu Mzuka.
ndio.
Naongea na nani?
Unaongea na Mohamed Saidi Kube.
Mohamed Saidi, uko sehemu gani ndugu yangu?
Nipo Mgombezi Korogwe Tanga.
Korogwe, Tanga. Umri wako?
Miaka 40.
Miaka 40.
Eh.
Ndugu yangu Saidi, ninayo furaha kukuambia kwamba umejishindia shilingi milioni 2 za Mzuka Daily.
Nimeshukuru sana, yani furaha nashindwa hata kusema ndugu yangu.
Hongera sana ndugu yangu. Unajishughulisha na kazi gani?
Najishughulisha na mazao mazao tu ndugu yangu, na uzauza.
Sawa sawa. Utapigiwa simu baadaye kidogo Saidi kwa ajili ya maelekezo jinsi gani ya kuzipokea pesa zako.
Sawa ndugu yangu.
Mshindi wa kwanza anatokea Korogwe, Tanga. Mshindi wa pili ni nani? Tiketi ya ushindi leo ya pili inasomeka ni 7KLRLR. Tumpigie simu tumsikie.
Yeah. Uh-huh.
Halo.
Halo. Naam.
Salama kabisa. Hapa ni Tatu Mzuka, mimi naitwa Millard Ayo. Wewe ni nani ndugu yangu?
Millard Ayo, mimi naitwa Dagaro Aurelian Timotheo.
Dagaro, uko sehemu gani ndugu yangu?
Nipo Korogwe mjini.
Umejishindia shilingi milioni 2 za Mzuka Daily.
Nimefurahia bwana, maana naona Tatu Mzuka wanatuboresha.
Au sio bwana?
Ndio bwana.
Una miaka mingapi Dagaro?
Na miaka 38.
Sawa ndugu yangu, utapigiwa simu baadaye kidogo Dagaro kwa ajili ya maelekezo jinsi gani ya kutumiwa pesa zako.
Basi, asante.
Asante sana. Mshindi wa tatu tena, mshindi wa pili ametoka Korogwe. Dai bana, leo Korogwe ametuamulia. Watatu atatoka wapi? Mshindi wetu wa tatu leo hii anamiliki tiketi yenye herufi 3 FWORM.
Itakuwa hivyo. Ala.
Habari yako ndugu yangu?
Nzuri.
Mimi naitwa Millard Ayo kutoka Tatu Mzuka. Naongea na nani?
Unaongea na Steven Abia Urassa.
Uko sehemu gani Steven?
Nipo Arusha.
Arusha sehemu gani?
Naishi Ngarenaro.
Ngarenaro.
Ndio.
Ndugu yangu, ninayo furaha bana kukupa habari njema leo hii.
Naam.
Umejishindia shilingi milioni 2 za Kitanzania.
Sana nashukuru sana bwana, nashukuru sana bwana Millard.
Hongera sana bana. Unajishughulisha na kazi gani?
Nafanya nina sehemu yangu ya ufundi kwa maana ya garage. Ndio maana tunatafuta tafuta riziki hapa.
Okay. Ndugu yangu, hongera sana kwa ushindi wako, na utapigiwa simu baadaye kidogo na dada mmoja hivi kwa ajili ya maelekezo jinsi gani ya kuzipokea pesa zako.
Da, ase nashukuru sana. Angalau na mimi nimeambulia hiki.
Aise, hongera sana ndugu yangu.
Nashukuru sana bwana Millard.
Asante sana.
Haya, asante.
Mshindi wetu wa tatu huyo anatokea Arusha, Ngarenaro. Washindi wengine wawili waliobakia katika ile listi ya washindi watano ni Joseph Andrea Mputi, huyo ni mshindi wa 4, na mshindi wa tano ni David Valentino Hemed.
Huyo ndo mshindi wetu wa tano katika wale washindi watano. Kila mmoja amejishindia shilingi milioni mbili mbili. Basi usiendelee kushuhudia kila siku wenzako wanachukua pesa kwenye Tatu Mzuka, wewe hujawahi hata kujaribu. Mimi ni Millard Ayo. Kuna milioni 6 zinatolewa kila dakika 10. Kuna shilingi milioni 10 zinatolewa kwa washindi watano ama Watanzania watano kila jioni, na kuna shilingi milioni 100 Jumapili ijayo.
Tatu Mzuka BESIDEI, Ushindi mwaka mzima.
Tatu Mzuka.